Ya, hii hapa ni Mvumo TV na mimi ni Godson Jackson, na taarifa kubwa kwenye upande wa kabumbu au kwenye upande wa soka ni kwamba taarifa za uhakika kabisa zinaeleza kwamba baada ya klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi kumalizana na MVP wa ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast, nazungumzia Jean Charles Ahoua, sasa ni kwamba anaelekea au anaelekeza nguvu zao kwa nyota mwingine aliyefanya vizuri kwenye ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, na nyota huyo ni Arthur Bada ambaye kwa sasa anatajwa kwa mmoja ya wachezaji ambao walifanya vyema msimu uliopita akiwa na klabu ya soka ya ASEC Mimosas, ambayo inaelezwa tayari kuna mazungumzo yanaendelea ili kukamilisha dili hilo. Ikumbukwe kuwa Arthur Bada anasimamiwa na Zambro Traore ambaye pia ndiye wakala wa Jean Charles, lakini pia anawasimamia nyota watatu wa klabu ya soka ya Yanga akiwemo Yao Yao, lakini pia Pacome pamoja na Aziz Ki. Lakini kwa taarifa nyingine ambazo tunazo hapo hapo kwenye klabu ya soka ya Simba ni kwamba inatajwa klabu ya soka ya Simba imefikia makubaliano ya kumsaini mlinzi Chamou Karaboue kutoka klabu ya soka ya RS Abidjan ya kule kule nchini Ivory Coast. Sasa ni kwamba mlinzi huyo anatajwa kuwa beki bora wa msimu uliopita kwenye ligi kuu ya pale nchini Ivory Coast, ni baada ya dili la Fasika Idumba kuweza pia kufeli au kugonga mwamba. Ni moja ya taarifa ambazo pia tumeweza kukuandalia kwa siku ya leo. Mimi naitwa Godson Jackson, hii hapa ni Mvumo TV. Endelea kutufuatilia kwa mengi zaidi ya kimichezo ambayo tunaweka hapa hapa.